Mtazamaji popote pale ulipo, hujambo na karibu katika mwendelezo wa vipindi vyetu kutoka hapa Wakala wa Ufundi na Umeme Tanzania, TEMESA. Karibu sana mtazamaji, hii ni Ijue TEMESA, kipindi ambacho kinaangazia juu ya utendaji kazi wa Wakala wa Ufundi na Umeme Tanzania, ambapo hii leo kupitia kipindi chetu tunajikita kuangalia ujenzi, uboreshaji na ukarabati wa karakana zote zinazomilikiwa na TEMESA hapa nchini. Mimi naitwa Beni Mwanantala Mzalendo. Karibu mtazamaji. Mtazamaji, karibu tuanze rasmi kipindi hiki. Kama tunavyofahamu, serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imekuwa ikitoa fedha za kutosha kwa ajili ya kuiwezesha TEMESA kukamilisha majukumu yake, ikiwemo ujenzi na ukarabati wa karakana zake hapa nchini. Rais Samia ametoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa karakana ya kisasa mkoani Simiyu pamoja na ukarabati wa karakana zingine katika mikoa mbalimbali hapa nchini. Mhandisi Hassan Karonda ni mkurugenzi wa matengenezo na huduma za ufundi kutoka TEMESA, ambaye anatuelezea kuhusu maboresho yanayoendelea kufanyika katika karakana mbalimbali hapa nchini.
Mwaka 2022-2023 TEMESA imefanya ukarabati katika karakana 5 mpaka sasa hivi ninavyoongea, na ukarabati unaendelea. Karakana hizo ziko katika mikoa ya Arusha, Mara, Tabora, Kigoma pamoja na Mtwara. Hiyo wakandarasi wapo site, lakini kuna karakana mbili ambapo mchakato wa manunuzi saizi umefikia hatua za mwisho na tuko karibu kumpata mkandarasi, ambao ni karakana ya Dodoma awamu ya pili, kwa sababu ya kwanza ilishafanyika, na vile vile mkoa wa Pwani pale Kibaha kuna karakana yetu nako tunafanya marekebisho katika mwaka huu.
Tunafahamu kwamba TEMESA hivi sasa imeingia mikataba ya moja kwa moja na waagizaji wakubwa wa spare parts pamoja na vilainishi. Pengine tueleze kiundani kuhusu mikataba hiyo na namna ambavyo inaenda kuifaidisha TEMESA upande wa mapato.
Wakala umeingia mkataba na wazabuni ambao wanatupatia spare. Wazabuni takribani zaidi ya 30 kwa nchi nzima ambao wanatupatia spare, na tumeingia makubaliano, ile mikataba ambayo ni closed framework agreement, ina maana kuna bei pale. Kwa hiyo mzabuni fulani tunaona bei zake, na hii tumefanya kwa sababu ya kufupisha zile taratibu za manunuzi. Ina maana kwamba tumezifanya centrally na baada ya hapo tumepata mkataba, kwa kuwa ilikuwa ni changamoto ya magari kuchelewa kutengenezwa kutokana kwamba kila gari linapokuja ndio tunafanya utaratibu wa kuingia TANEPS na kuanza kuagiza vile vipuri. Sasa saizi tumeshafanya hizo process zote, tenda imetangazwa na wameshapatikana hao wazabuni na bei zinajulikana. Hivyo mteja akija hakuna haja tena kurudi kwenye TANEPS, unaingia tu moja kwa moja kumpa bei na hatimaye kazi ile inafanyika bila kupoteza muda.
Na tumeona mmekuwa mkifanya vikao kadhaa na wadau wanaotumia huduma zenu kila mikoa. Tumeona mmefanya Singida, Mbeya, Dodoma na hivi sasa mnaenda kufanya kikao Mwanza. Hebu tuambie vikao hivi vina maana gani na vina tija gani kwa Wakala wa Ufundi na Umeme Tanzania?
Tumekuwa tunafanya vikao vya wadau kwa lengo moja tu, kujisogeza karibu na wadau wetu, kujisogeza karibu na wadau wetu na kuwaeleza mipango yetu tuliyokuwa nayo kama wakala, na wao kutupa changamoto ambazo tulizonazo ili tuweze kuzifanyia kazi ili kuboresha huduma. Yaani tunafanya hivyo vikao ili kuboresha huduma zetu na kuhakikisha tunafikia yale malengo ya wateja wetu.
Magari mengi ya kisasa yamekuwa yakija na teknolojia mpya kila siku. TEMESA mna mpango gani kuhusu kuwaandalia mafunzo mafundi wenu ili waweze kuendana na mabadiliko ya kiteknolojia yanayoingia kila siku kwenye magari hapa nchini?
Ili tutoe huduma bora lazima mafundi wetu wawe wana weledi wa kutosha. Kwa hili tumeliona kama wakala na idara, Tunashughulika kwa kupeleka mafunzo mafundi wetu katika vyuo mbalimbali. Kwa mfano hivi karibuni tumewapeleka katika chuo cha usafirishaji, walipata mafunzo na chuo kikuu cha Dar es Salaam. Lakini haitoshi, bado tuna mkakati wa kuongeza ujuzi kwa kupitia wale manufacturer wanaotengeneza yale magari. Tuna mazungumzo saizi nao, kwa maana kwamba manufacturer kupitia dealer waweze kuwepo hapa Tanzania, kwa mfano Toyota au Nissan, wawe wana mafunzo wakati magari yale yanaponunuliwa kwa serikali, wataalamu wa serikali ambao wapo TEMESA wapate mafunzo namna bora ya kuyatengeneza yale magari au ya kuyahudumia yale magari.
Tunashuhudia hivi karibuni serikali ikinunua vitendea kazi kwa TEMESA kwa ajili ya kuboresha huduma za TEMESA, hasa upande wa matengenezo ya magari. Pengine mmejipangaje kuhakikisha vifaa hivi vinaboresha huduma zenu na kufanya iwe bora zaidi?
Ni kweli kila mwaka serikali inatutengea bajeti, tunatenga bajeti kwa ajili ya kununua vitendea kazi au tools. Na hii inaturahisishia sisi katika utekelezaji wa kazi zetu na majukumu yetu ya kila siku. Tunapokuwa na tools za kisasa kama hizi tulizonunuliwa hivi karibuni na serikali, inaturahisishia sisi katika utendaji wetu wa kazi na kutoa huduma bora na kufupisha hata muda, kwa sababu hivi vitendea kazi vya kisasa vinarahisisha kidogo kazi. Kwa mfano, labda gari ilikuwa ni ya ukaguzi tu, umetumia diagnostics machine, unaweza ukaikagua hiyo gari kwa dakika 10 mpaka 15. Lakini kama utakwenda manual kukagua hiyo gari unaweza ukamaliza hata masaa 6. Kwa hiyo vinaturahisishia na vifaa ni vya kisasa. Tunaishukuru kwa kweli serikali kwa kuweza kuiona TEMESA kwamba inahitaji vifaa vya kisasa ili kuweza kuboresha huduma zake inazotoa.
Naam mtazamaji, huyo ni Injinia Hassani Karonda. Kipindi hewani ni Ijue TEMESA. Na sasa turejee hapa Dar es Salaam ambapo zipo karakana zinazomilikiwa na Wakala wa Ufundi na Umeme Tanzania TEMESA, ikiwemo ile iliyopo Keko pamoja na hii ya Vingunguti. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa fedha za kutosha kwa ajili ya kuiwezesha TEMESA kufanya mabadiliko makubwa kupitia karakana zake. Na hii ni karakana ya mkoa wa Dar es Salaam. Yapo mengi ambayo utakwenda kuyafahamu kupitia karakana hizi. Mtazamaji, nimefanikiwa kuzungumza na meneja wa TEMESA mkoa wa Dar es Salaam ambaye yeye atakwenda kutuambia kuhusiana na kazi zinazofanyika kupitia karakana hizi. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Karibu sana mtazamaji.
Kwa jina naitwa Bikulamchi Liberatus, ni mhandisi, ni meneja wa TEMESA mkoa wa Dar es Salaam.
Tuambie maboresho yakoje katika mkoa wa Dar es Salaam kwenye karakana zetu.
Asante sana. Sehemu kubwa ya Dar es Salaam TEMESA tumeboresha, sio tu kuboresha, lakini tumefanya mabadiliko makubwa. Kwanza kwenye muundo wa utendaji wetu wa kazi, tumeongeza spidi, tumeondoa urasimu, kwa hiyo kazi zinaenda kwa wakati sana. Lakini kikubwa tunafanya kazi kibiashara. Kwa kama utakavyoweza kuona, kila kitu kipo katika muundo huo. Lengo sio kupata faida, lakini lengo ni kutoa huduma bora kwa taasisi za serikali pamoja na umma kwa ujumla. Utakapokuja hapa Dar es Salaam utakuta mwanzo tulikuwa na karakana mbili zikifanya kazi za aina moja, lakini sasa hivi karakana zetu zimegawanyika. Tuna karakana moja iliyokuwa ya Vingunguti, sasa hivi ni kwa ajili ya VIP tu, magari ya viongozi na gari ambazo kilomita zake hazifiki 160. Ile karakana ya MT Depot sasa hivi imekuwa ni karakana ya TEMESA General. Huduma tunazotoa huku ni matengenezo ya magari yote, magari madogo, makubwa, pamoja na matengenezo ya bodi. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais, nashukuru vile vile viongozi wote wa awamu hii ya sita, wizara ikiwepo, waziri wetu sekta ya ujenzi kwa kutuwezesha. Kwa kweli serikali imewekeza, tumepata vifaa vya kutosha, Tumepata watumishi wa kutosha na teknolojia ya hali ya juu. Kwa hiyo ni sehemu ambayo tungependa kuishukuru zaidi na zaidi kuhakikisha kwamba taasisi za serikali zinafanya kazi kwa ubora uliokusudiwa.
Niambie, ofisi ya uhakiki na ubora, kwa mtu asiyefahamu, hebu msimulie kidogo inahusika na nini?
Kwa sababu sisi tunajihusisha na matengenezo ya magari, kumhakikishia ubora mteja wetu ni jambo muhimu kuliko yote. Ndio maana tukaweka kitengo cha quality assurance, kwa maana ya uhakiki wa ubora. Kitengo hichi kinafanya kazi ya kuhakikisha ubora wa vipuri kabla havijaingia store, lakini pia tunaviwekea alama kabla havijafika kwenye gari ya mteja. Kwa hiyo hichi kitengo ni kwa ajili ya kuhakikisha ubora unamfikia mteja kama tulivyokusudia. Lakini katika hayo yote tumekiweka kitengo hichi kwa ajili tu ya kumpa mteja wetu tabasamu, kwa maana ya kwamba furaha ya mteja inatokana na matengenezo bora ya magari. Na hii ndio store yetu ya karakana ya mkoa wa Dar es Salaam, ambayo kwa ajili ya kuhakikisha tunamfurahisha mteja wetu, tumehakikisha tunajiequip zaidi kwenye kuweka genuine spare parts, kwa sababu quality ya matengenezo ya mteja yanategemea vipuri tunavyomfungia. Ndio maana unaweza ukaona tuna vipuri kwa ajili ya service, matengenezo makubwa, lakini tuna upande wa matengenezo ya umeme wa magari. Store yetu pia tunaimanage kwa kutumia mfumo wa inventory management system, ambao mfumo unasaidia kucontrol store zinazoingia na kutoka, lakini kwa kuhakikisha usafi wa vile vipuri tulivyo navyo, tuna package maalum ambazo tunazitumia kwa ajili ya kubebea spare zimfikie gari ya mteja wetu. Niwaalike taasisi za serikali pamoja na watu binafsi kwamba sasa hivi TEMESA kumekuwa bora kuliko sehemu nyingine yoyote. Kwa hiyo mnaalikwa sana mje, mjionee, mjaribu ubora huu.
Eneo la Vingunguti, Dar es Salaam, unakutana na karakana ya kisasa kabisa inayomilikiwa na Wakala wa Ufundi na Umeme Tanzania, TEMESA. Karakana hii, mtazamaji, imefanyiwa maboresho mara baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kutoa fedha kwa ajili ya ukarabati huu. Mtazamaji, nimefanikiwa kuzungumza na Richard Jeje ambaye yeye ni balozi kupitia karakana hii ya TEMESA. Anatuambia kuhusiana na eneo la mapokezi, namna ambavyo linafanya kazi, lakini pia na huduma mbalimbali zinazotolewa hapo. Nikusihi tu, karibu tuungane. Naitwa Beni Mwanantala. Hii ni TEMESA.
Kwa majina naitwa Richard Jeje, ni balozi kutoka TEMESA Dar es Salaam. Tupo kwenye maboresho makubwa ya kubadilisha muonekano wa zamani na muonekano mpya wa TEMESA. Tunashukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuweza kutubadilishia eneo letu, kwa michango yako tunaiona, pia tumepokea na tunashukuru, na tumaini pia unaendelea kutuangalia kwa jicho la tatu zaidi hapo mbeleni. Kama unavyoona eneo hili ni tofauti na hapo awali, limeshakwisha fanyiwa maboresho ambapo sasa hivi unaona mabosi zetu wanaweza kukaa kupata mapumziko. Kama unavyoona kuna CCTV camera ambazo zinawasaidia wao kuangalia magari yao kule karakana, kwa sababu tumewambia haina haja yeye kwenda kule kwa sababu tushajiaminisha. Kama unavyoona kuna hilo nje yetu hapa, pia kuna hizo huduma za saruni, pia tuna huduma ya kubrush viatu kwa mtu yoyote, haijalishi ni wa namna gani, aidha wa ndani au wa nje.
Naitwa Penina Shimba, ni balozi wa TEMESA Dar es Salaam. Kazi ya balozi ni kuhakikisha tunampokea mteja na tunampokea mteja, tunamhudumia na tunaandika hati ya madai na kuhakikisha bili imefika kwa wakati na tunalipwa kwa wakati.
Pia tunashukuru Mungu, TEMESA imekuwa na mabalozi karibia nchi nzima, na kwa sasa tumeanza kuingia mikataba na taasisi tunazofanya nazo kazi ikiwemo TRA, BOT na NHC.
Unaonaje TEMESA ya wakati ule na TEMESA ya sasa? Kuna mabadiliko gani ambayo yametokea?
Mabadiliko yapo, sio kwa majengo tu, pia hata katika ufanisi wa kazi na vifaa sasa hivi vinavyofungwa vimekuwa ni bora kuliko kipindi cha nyuma, sababu hatuna malalamiko ambayo yalikuwa yanatokea kipindi cha nyuma.
TEMESA mkoa wa Dar es Salaam tunatumia philosophy ya Kaizen ambayo inatusaidia kuweka vitu vyetu katika mpangilio na kufanya kazi zetu katika efficiency. Kama mnavyoona hapa nyuma ni eneo la parking magari yaliyokamilika matengenezo, na hapa ni magari ambayo yanasubiri kwenda kwenye ukaguzi, na pale ni magari ambayo yanasubiri kwenda kwenye matengenezo.
Mteja anaweza akatumia muda gani mpaka kulichukua gari lake litakapofika hapa?
Mteja inategemea kwenye service ya kawaida, kwenye normal service mteja anatumia dakika 45, na kwenye matengenezo ya kawaida mteja anatumia lisali moja mpaka masaa mawili kulingana na ukubwa wa tatizo lake.
Mtazamaji, tunapozungumzia TEMESA mpya, hii ndiyo maana yake. TEMESA ambayo imefanya maboresho ya kisasa ya karakana yake. Ndani ya karakana hii kuna maeneo tofauti tofauti. Hapa nilipo ndiyo hospitali, mahali ambapo magari ya serikali yanatibiwa hapa. Nikisema kutibiwa, maana yake yanakarabatiwa. Mtazamaji, hii ni hatua kubwa sana ambayo imefanywa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ameiwezesha TEMESA kufikia hatua hii ya kufanya marekebisho makubwa ya karakana hapa Dar es Salaam. Yupo ambaye anahusika na kutupa historia, lakini pia na kutuambia shughuli mbalimbali zinazofanyika hapa. Ni nani huyo? Nitakwambia. Oh, yuko hapa. Mambo vipi? Karibu sana bwana. Naona unaongea na brother hapo. Mambo, unaitwa nani wewe?
Safi. Debora Ikambo.
Debora, hebu tuambie eneo hili linahusikana nini hasa kiundani, japo mimi nimesema ni sehemu kama vile hospitali.
Naam. Hapa ni sehemu ya karakana ambayo tunatumia kutengeneza magari yetu. Magari yote yanatengenezwa karakana hapa unapoona, na kama unavyoona mafundi wanaendelea na kazi, kazi zote tunafanyia hapa.
Tuambie miundombinu na vitendea kazi vilivyopo hapa.
Asante sana. Kwa upande wa vitendea kazi, nina kifaa hichi ambacho nimeshika hapa, inaitwa diagnosis machine, ambayo kazi yake kubwa hii diagnosis machine ni kufanya ukaguzi wa magari kwa upande wa umeme, ambayo ina uwezo wa kutambua magonjwa yote yanayohusiana na umeme kwenye gari. Kwa hiyo tumeamua kufanya ukaguzi kitaalamu zaidi kuliko kutumia akili zetu. Hapa karakana ya TEMESA Dar es Salaam tuna vifaa vingi vya kisasa ambavyo tumeamua kufanya kazi kisasa zaidi ili kupunguza ule mlolongo wa mtumishi kutumia nguvu nyingi kufanya kazi wakati vitendea kazi vipo. Unaweza kuona pale tunakaa lifta ambayo inatumika wakati wa ukaguzi, tunaweka gari pale inapanda juu. Lakini pale pembeni yake kuna wheel alignment, wheel balance kwa yale magari ambayo yanahitaji kupima wheel alignment na balance.
Mtazamaji, kama ambavyo unashuhudia, hili ni eneo la mapokezi, lakini ndilo eneo ambalo wateja wetu wakifika hapa wanapumzika, wanabadilishana mawazo, wanapiga stori mbili tatu, wanacheza drafti, lakini tumeambiwa pia kuna watu ambao wanasafisha viatu na ni bure kabisa, saluni ipo. Basi tu lengo likiwa ni kuboresha huduma hizi na kuwafanya watu wajisikie wapo nyumbani. Nitazungumza na baadhi ya wateja ambao wameleta magari yao hapa, watuambie namna ambavyo wanaziona huduma, lakini pia karakana ile ya zamani na karakana hii mpya ambayo imeboreshwa ni upi utofauti, lakini wanalipi la kumwambia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Karibu sana mtazamaji.
Napenda kushukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kuboresha Taasisi hii pamoja na taasisi zingine. Lakini pia napenda kuishukuru management ya TEMESA pamoja na mtendaji mkuu Lazaro Kalala, pia na management kwa pamoja na mafundi kwa kuendelea kutuboreshea huduma, kwa kuleta huduma ambazo zilizo safi kwa muda mwafaka. Tunafika hapa tunahudumiwa kwa wakati na vipuri ambavyo vinavyokuja vyenye ubora ulio sahihi. Na karakana, tunapozungumzia karakana ya TEMESA ni karakana ambayo inatengeneza magari ya serikali. Na tunapozungumzia magari ya serikali ndio yanayohudumia viongozi wa chini mpaka viongozi wa juu. Na tuna usafiri kwa ujumla, ina maana hali ya usafiri kwa utumishi wa umma inapokuwa salama, tunawaboreshea hata shughuli za serikali kuwa nzuri. Viongozi wasafiri salama, shughuli za serikali zisafiri vizuri kwa wakati mwafaka.
Karakana ile na karakana hii kuna tofauti gani katika huduma?
Utofauti upo kuanzia majengo na mazingira kwa ujumla. Mabadiliko yapo sana, tunayaona, tunashukuru sana. Awali ya yote ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia ningependa kumshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuwaboresha TEMESA kwenye majengo na vitendea kazi. Tunashukuru sana, karakana imebadilika. Nafikiri kwa wale ambao waliokuja miaka ya nyuma kadhaa hapa wakiangalia na wakifanya comparison majengo yaliokuwepo zamani na sasa hivi, yani kuna maboresho makubwa sana.
Lakini kwa sababu sisi ni taasisi ya kiteknolojia na ambayo inahitaji kuwa wabunifu, tumeingia kwenye kubadili mifumo. Tunabadili mifumo ya gesi, ya oili, ya dizeli na petroli kwenda kwenye gesi. Na faida yake ni kubwa kwa uchumi wa nchi, kwa sababu gesi tunayo ya kutosha, lakini itapunguza uendeshaji.
Kwa majina naitwa Engineer Marius Liuma.
Ndiyo.
Ni engineer hapa TEMESA MT Depot, lakini pia nina utaalamu kuhusiana na magari yanayotumia teknolojia mpya ya kutumia gesi asilia.
Wow, magari haya yameshaanza kufanya kazi eh?
Ndiyo, kwa uzuri zaidi.
Safi kabisa. Mnayatumiaje? Gesi inatumikaje? Tusaidie kidogo tufahamu.
Gesi tunachokifanya tunaongeza mfumo mpya katika gari, hatutoi chochote isipokuwa tunachokifanya ni kuongezea mfumo mwingine katika gari. Either inatumia diesel au inatumia petroli, vyote vinawezekana. Kinachohitajika tu ni kifaa fulani ama system inaitwa CNG kit ambayo tunaiinstall katika gari ili iweze kutumia sasa hiyo gesi ya asilia.
Aisee, hongereni sana bwana.
Asante sana.
Unawaambia nini wateja ambao sasa wafahamu kwamba karakana ya Dar es Salaam kutoka TEMESA imeimarika?
Moja ya vitu ambavyo inaifanya TEMESA Dar es Salaam imeimarika, kwanza miundombinu yake ni mizuri sana. Kama ulivyoiona, miundombinu ya kisasa zaidi, lakini pia watumishi wake kwa maana mafundi wako vizuri sana. Katika moja ya karakana Tanzania yenye mafundi wazuri na ni wabobezi ni kutoka TEMESA Dar es Salaam.
Kwa hiyo mimi ningewashauri wale watumiaji wote wa huduma za hizi nilizozitaja wafike TEMESA Dar es Salaam kwa ajili ya kupata huduma hizo. Utaona kwamba hamna ambaye sasa hivi anaweza akashindana na sisi kwenye eneo hili. Naomba nitoe wito kwa umma vile vile, tunafanya kazi pamoja na matengenezo ya magari binafsi na watu binafsi, sio serikali peke yake.
Mtazamaji, serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imekuwa ikitoa fedha kwa ajili ya kuiwezesha TEMESA kufanya ukarabati wa miundombinu yake kupitia karakana mbalimbali, lakini pia hata ujenzi wa karakana mpya. Kwa mfano ile iliyopo pale mkoani Simiyu, karakana ambayo imejengwa kisasa kabisa. Lakini pia mtazamaji, serikali imekuwa ikitoa fedha kwa ajili ya kugharamia ununuzi wa miundombinu na vifaa mbalimbali ambavyo vinasaidia kuwezesha kazi mbalimbali ndani ya karakana hizi. Lakini pia serikali hii hii ya awamu ya sita imekuwa ikitoa fedha kwa ajili ya mafundi kwenda kupata mafunzo ndani na nje ya nchi, lengo likiwa ni kuwaongezea uwezo ili kuweza kuleta tija katika ufanyaji kazi wa TEMESA. Na nikwambie tu jambo zuri mtazamaji, TEMESA wamekuwa wakiandaa vikao na wadau mbalimbali Lengo likiwa ni kupata mrejesho juu ya huduma ambazo wanazipata, lakini pia hata maoni na ushauri kutoka kwa wadau kwenda kwa TEMESA. Mtazamaji, tupate nafasi ya kumsikiliza mtendaji mkuu wa Wakala wa Ufundi na Umeme Tanzania TEMESA.
Kwa majina naitwa Lazaro Kilahala, mtendaji mkuu wa Wakala wa Ufundi na Umeme Tanzania TEMESA. Leo hii tumekusanyika hapa Bukoba tukiwa tunafanya kikao na wadau wetu, wadau wa TEMESA mkoa wa Kagera. Kama mnavyofahamu, wadau wetu maana yake ni wazabuni wanaotupatia vipuri na vilainishi, ni washitiri kwa maana taasisi mbalimbali tunazozihudumia, lakini pia ziko taasisi nyingine za serikali ambazo zina interest za aina moja au nyingine. Kwa hiyo hao ndio wadau wetu, na mikutano kama hii tunafanya, nia ni kupata mrejesho kutoka kwao kuhusiana na huduma tunazowapatia. Lakini pia na sisi tunatumia fursa hii kuwaeleza maboresho ambayo tunaendelea kuyatekeleza kama wakala, kwa sababu sote tunakubaliana kimsingi kwamba wakala haujafanikiwa sana kuishi lile kusudio la kuanzishwa kwake. Kwa hiyo kuna hatua tunaendelea kuzichukua ili kuboresha ufanisi na utendaji kazi wa wakala na hatimaye watu waweze kujivunia kuwa na wakala wao.
Mtazamaji, katika kudhihirisha kwamba TEMESA tunawafikia watu wengi zaidi, tumefanikiwa kuzungumza na baadhi ya viongozi wakiwemo wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, makatibu tawala, lakini pia na wadau mbalimbali kuhusu huduma ambazo zinatolewa na TEMESA.
Kwa sababu mkurugenzi mkuu umeanzisha huu utaratibu wako wa kukutana na wadau wako wa msingi. Mimi nafikiri hii ni hatua ya kwanza ya mafanikio. Ukishajua changamoto zako, ukajua nani unayemlenga, ukasema mkutane naye, mjadiliane kwa uwazi, maanake wewe tayari umeshajua jambo la kufanya. Lakini mimi nasema basi mtu akifikiria kutengeneza gari awe anafikiria kuanzia TEMESA. Ikikosekana nafasi ndio aende kwenye option ya pili. Kwa hiyo TEMESA awe ndio kimbilio la kwanza.
Kwa sasa TEMESA wameimprove kulinganisha na mwanzo. Tunaona katika model za magari tofauti tofauti, kwa mfano kama magari ya Toyota wamejitahidi zaidi na huduma zao ni nzuri kulinganisha na mwanzo. Hususan mkoa wa Mwanza wana wataalamu wazuri wa matengenezo ya magari, wamejitahidi sana kwa kweli.
Kikao kimekuwa kizuri, tumejadiliana mambo mengi na kwa pamoja tumekuja na maazimio ya kutekeleza makubaliano ambayo tumeyafikia, lakini pia kuja na mwongozo ambao utasaidia kutekeleza makubaliano yetu. Kwa hiyo ni imani yangu kuwa baada ya kikao hiki huduma zetu zitaboreka na mahusiano baina ya TEMESA na TRA yatakuwa mazuri zaidi.
Tunakwenda kubadilisha image, taswira nzima ya taasisi yetu ya TEMESA. Yale malalamiko yageuke yawe fursa, tuboreshe, tuaddress, tuziondoe zote changamoto, ili mwisho wa siku serikali ijivunie kuanzisha TEMESA.
Kama ambavyo tumekujuza kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa karakana mpya na ukarabati wa karakana zile za zamani katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Tupo mkoani Tabora katika karakana ambayo inamilikiwa na Wakala wa Ufundi na Umeme Tanzania TEMESA. Karakana hii Mheshimiwa Rais ametoa fedha kwa ajili ya kufanyiwa ukarabati. Tumezungumza na meneja wa karakana hii ya mkoa wa Tabora, Engineer Peter Alois Bongole. Huyu hapa.
Kwa historia hii karakana imeanzishwa tangu mwaka 1939. Kwa hiyo kwa ukiangalia tangu kipindi hicho mpaka sasa hivi kwa kweli ni miaka mingi, nakimbilia kwenye 90 100 huko. Kwa hiyo ukarabati huu umelenga kwamba uweze kurudisha maeneo yake yaweze kuwa rafiki kwa ajili ya kazi. So unajua sasa hivi kwamba sehemu yoyote, kwa sababu tunajiendesha kibiashara na kihuduma vile vile. Kwa hiyo katika biashara kimsingi mazingira ya kazi huwa ni kitu cha muhimu sana hata kwa wateja wetu. Mtu hawezi akakuletea gari lake la thamani ya milioni 200 au 250, halafu anapolitengenezea ni mahali pa gharama ya chini kabisa. Imani inakuwa ni ndogo.
Wengi wanaokuja kupata huduma hapa kwa kweli wanapongeza, wanaona kwamba sasa huku tunakoenda ni sehemu sahihi. Kwa hiyo wengi wamekuwa na imani hiyo, lakini kama ninyi mnavyoona kwamba bado hapajakamilika ili huduma ziende kama zinavyotakiwa, lakini tu kwa ile hali ya kuona kinachoendelea, wengi wamevutika, wameona sasa TEMESA kuna mwelekeo mwingine. Kwa sababu walizoea majengo zamani, TEMESA nyingi ni kama magofu magofu tu, lakini kwa kweli sasa hivi kuna mwamko mwingine wa karakana nyingi za TEMESA kufanyia ukarabati. Kwa hiyo wamekuwa na imani kwamba sasa tuna mwelekeo chanya katika kazi zetu.
Naam mtazamaji, hapana shaka umeweza kufurahia kipindi chetu cha leo kutoka hapa TEMESA. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, mimi naitwa Beni Mwanantala Mzalendo. Niseme asante na siku njema.